Mtume akinipa kazi kama labda nimesahau, na mdogo yeye, wakati mwingine anaenda kucheza utoto, akiona ile kazi sikuifanya haniulizi,
I say Gawaza Boy inaongea hapa, Mohamed Gawaza 0718567689. Hiyo ni namba yangu ya Tigo. Unaweza ukatuma hela kupitia namba hii au ukapiga kupitia namba hii 0684863138. Hii namba yangu ya Airtel.
na kama nitafanya kazi nyingine hakunituma na nimefanya vibaya, haniambii kwa nini umefanya hivi.
Unaweza kupiga WhatsApp, chat, ukafly na video zangu kupitia namba hizi mbili. Kuna namba ya Vodacom ambayo nilisema ni extra number au reserve number.
Miaka 10 yote hajawahi kuninyanyasa, hajawahi kunikaripia, hajawahi kunifanya chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Namba hiyo ambayo inaitwa 07432144 na 16 mwishoni.
Leo wafanyakazi wananyanyaswa sana, na hao Waislamu tena wengine ni mahaji na mahajati.
Sasa leo hii tunataka tutengeneze hand washing, na katika namba 2 na namba 1 tutadili na vitu vingi sana, lakini ikiwemo na uingizaji wa glycerin.
Atakula yeye maubwabwa, vyakula vizuri vizuri, anamwambia we songa ugali,
Kwa hiyo hapa sasa tunatia glycerin katika product yetu. Tunatia glycerin. Kwa hiyo namba 1 tulitia soda ash light, na namba 2 hapa tunakuja kutia glycerin.
akwambia huwezi kula chakula kingine na mwenye nyumba. Wewe una nyumba gani? Wewe nyumba yako si kaburi tu.
Kiwango gani? Angalia mwenyewe hapo ni vijiko vingapi nitatia hapo.
Wallahi kuna watu dunia hii mfanyakazi hata choo chake atumie, anamwambia nenda kwa jirani, hii choo chako siwezi kutumia.
Na hii shampoo au hii hand wash tunaitengeneza hapo inakuwa ina lita 10, kwa lita 10 za hand wash gel.
Tumeona sisi, mimi nimeiona na nimesikia. Tuishi na wafanyakazi wetu kwa wema,
So uta make sure vipimo vinabidi viende sambamba, kwamba kisizidishe kimoja.
ndio Uislamu. Kuna watu wanaishi na wafanyakazi miezi hamlipi mshahara wake,
Kwa mfano tulikuwa tunatengeneza sabuni fulani hivi juzi, mwenzangu nilipomwacha akaona kwamba kama kuna tatizo ya vipimo, akaona yeye abadilishe vipimo.
na Mtume anasema iti al-ajira haqqahu qabla an yajifa araqu, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao, haki zao kabla ya jasho lao kukauka.
Kilichotoka ni hatari. Sabuni tuliyotoa ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Hakutaka kufuata vipimo. Yes, cha kwanza nimesema unatia glycerin, cha pili unatia sulfonic acid, cha tatu unatia soda ash light, cha nne tukaongeza maji, cha tano sasa hapo tukaanza nacho leo hii tumetia glycerin, na cha tano, cha sita hiki hapa tunachoitwa kinaitwa CDE, coconut diamide.
Tena kuna watu siku hizi wanachukua wafanyakazi kutoka Afrika, anaenda Arabuni, anaenda Ulaya kumtumikia, na wakati wanazungumza kwa simu anamwambia nitakulipa dola 300, akifika anampa dola 100, anamgeuka.
Coconut diamide hii ndio inasababisha uchafu kutoka katika mikono, uchafu kutoka katika nguo.
Ni haramu hii, na hii ni dhulma.
Kwa hiyo utakapotengeneza bidhaa zako basi make sure coconut diamide au CDE haikosi, inatumika.
Usije ukajiona mjanja umemdhulumu, hawezi kurudi kwao, kwao mbali, na akidai anarudi kwao, anamwambia nirudishie gharama zako, nitakukuleta hapa.
Lakini vile vile si kwamba yenyewe ndio ina work best, unaweza kaikosa hiyo na ukatumia product nyingine ambayo soda ash nayo inafanya kazi kama ile ile.
Utakuja kulipa siku ya Kiyama. Atachukua thawabu zako zote huyu mfanyakazi maskini, ametafuta riziki ya halali, anataka kusaidia wazee wake wako Afrika.
Mimi naona raha sana kufundisha ujasiriamali, naona raha sana wanafunzi wanaponipigia simu wananiambia mwalimu, hapa sijaelewa hivi na hivi, na hisi kweli wanafuatilia video zangu.
Mtume anasema wasaidieni wafanyakazi wenu kazi, na msiwape kazi ambazo hawawezi.
Vile vile naona raha sana wale ambao wana subscribe kupitia YouTube channel yangu, wana comment pale chini pale, napata raha kwamba nahisi kwamba kuna watu kweli wananifuatilia.
Na ikifika time ya kupumzika, mwambie pumzika.
Na niwashukuru sana kwa sababu nilianza na subscribers mmoja, sasa hizi tuna subscribers wangapi?
Kama ni Muislamu, mwambie sala imefika, acha kuosha vyombo, nenda kaswali.
5,000.
Usimfanye kama mnyama, kama punda.
Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho kina raha kuanzia 1 mpaka 5,000, kwamba inaonyesha kwamba hili jambo lina umuhimu sana.
Sasa Anas na yeye anatufundisha tabia za Mtume, anasema nimefanya kazi kwake miaka 10, hajawahi kunifanyia vibaya.
Yes, tunaendelea hapo, tunatia formalin. Hakikisha kijiko ambacho nakitumia kinakuwa kijiko cha chakula. Na unaona unavotia mimi hapo natia kimakosa hapo kwamba unabidi usitie hadi inamwagika hivi.
Siku moja mama huyu
Lakini nilikuwa nataka nitie hivyo kwa sababu maalum, kwa sababu kijiko kimoja nilikuwa nataka nitumie ikiwa mara mbili.
cha mama yake na Anas ndiye aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10.
Ndio maana nilikuwa natia kwa kiasi kingi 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 sana.
Sasa sikiliza Anas anavyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa wallahi ma qala li uff wala lima sanata wala ala sanata.
Hiyo ni formalin. Formalin ni preservative. Kazi yake formalin inafanya sabuni yako au product yako ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Ukitia katika sabuni basi sabuni yako itakaa muda mrefu bila kuharibika. Ukitia katika hand wash gel, basi hand wash gel hiyo tuna suspect itakaa muda mrefu kabisa bila kuharibika.
Katika miaka 10 niliyofanya kazi kwa Mtume na kumtumikia, alikuwa akimbebea viatu, alikuwa akimpelekea maji chooni, alikuwa akimsafishia nyumba yake, alikuwa akimfanyia mtumishi kabisa.
Na kama utatumia katika sabuni za unga basi lazima itakaa muda mrefu bila kuharibika. Yes. Katika series za mafunzo zinapatikana WhatsApp, unaweza kunipigia namba zangu za simu hizo hapo 0718567689.
Na ni fahari kubwa, hata leo Mtume angekuwa yuko, mimi nawe tungemgombea, tungembusu mpaka miguu yake, utukufu wa daraja Mtume Muhammad.
Tunafundisha mambo mengi sana, tunafundisha sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, jinsi ya kutengeneza hand wash gel kama unavyoona hapo, tunafundisha jinsi ya kutengeneza shampoo mbalimbali.
Ni bahati kubwa sana akapata Anas, na yule mama alikuwa ni mjanja sana.
Tunafundisha jinsi ya kutengeneza lotion mbalimbali, sasa anti-aging lotion.
Angalia alivyokuwa mjanja mama huyu. Anas anasema katika miaka 10 hajawahi Mtume kunikemea, hajawahi kunitukana, hajawahi hata kuniambia uff.
Hizi lotion za kuchubua hizi mimi sitaki na sitaki kudili nazo sababu nahisi ni mbaya katika jamii. Kwa hiyo achana nazo hizo. Tunatengeneza zile ambazo lotion mtu zinafanya kuwa soft, lotion ambazo zinakuweka kuwa kijana muda wote, au mzee.
Akinipa kazi niifanye, kisha sikuifanya, hajawahi kuniambia njoo tena. Watu siku hizi wako mkono, unaona kidole choko choko
Yes, tuendelee huku na kitu kinachofuata hapo tunatia sodium sulfate.
unamwita kwani mdudu?
Unaiona hiyo? Unaichukua unaitia pembeni kabisa kama unavyoona hapo.
Kwa nini hujaondoa vyombo hapa?
Unakoroga. Unakoroga.
Kama mwanamke ndo anashika kiuno, kwa nini hujaondoa?
Na baada ya kukoroga na yenyewe hatutaki tutie na chenga chenga katika hii bidhaa yetu, tunataka itoke pure, haina chenga chenga.
Mfanyakazi usishangae hivyo bwana, wewe Muislamu.
Yaani hapa hii ni bidhaa ya kiwandani kabisa.
Anasema Anas, Mtume akinipa kazi kama labda nimesahau, na mdogo yeye, wakati mwingine anaenda kucheza utoto, akiona ile kazi sikuifanya haniulizi,
Ukitoa hapa hii ukipeleka TBS kwenda kuisajili na mtu mwingine akaleta bidhaa yake kutoka kiwandani kuisajili, wewe na uhakika utakuwa wa kwanza kusajili bidhaa yako kwa sababu haina chenga chenga, haina nini, yaani ipo pure, haina tatizo lolote.
na kama nitafanya kazi nyingine hakunituma na nimefanya vibaya, haniambii kwa nini umefanya hivi.
Lakini za viwandani, mimi kuna shampoo natumia, siwezi kuitaja kwa jina, Hii shampoo ina matatizo bwana.
Miaka 10 yote hajawahi kuninyanyasa, hajawahi kunikaripia, hajawahi kunifanya chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwamba ukiweka hapa ikikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, chini inatengeneza utando fulani hivi wa uchafu mweusi.
Leo wafanyakazi wananyanyaswa sana na hao Waislamu, tena wengine ni mahaji na mahaja.
Nacho suspect kwamba waliokuwa wanatengeneza hizi product viwandani, huenda hii shampoo kipindi wanafanya package ilikuwa ni ya mwisho, au kama sio mwisho, vifaa ambavyo walitumia kuchanganyia hii product vilikuwa vichafu, kwamba havikuoshwa, au kifaa ambacho walikuwa wakitumia kukorogea ile product ilikuwa cheusi.
Atakula yeye maubwabwa, vyakula vizuri vizuri, anamwambia songa ugali, akwambia huwezi kula chakula kimoja na mwenye nyumba. Wewe una nyumba gani? Wewe nyumba yako si kaburi tu.
Ndio maana shampoo mwishoni inatengeneza uchafu.
Wallahi kuna watu dunia hii, mfanyakazi hata choo chake atumie, anamwambia nenda choo cha jirani, hicho chako siwezi kutumia.
Yes, tuendelee katika darasa hapo, na kitu kinachofuata hapo ni kuweka sodium sulfate. Sodium sulfate inawekwa kama unavyoweka soda ash, kwamba unaichukua unaichuja kwenye maji, unaitia kidogo, unaichuja hapo, unaitia humo.
Tumeona sisi, mimi nimeona na nimesikia. Tuishi na wafanyakazi wetu kwa uwema,
Na hii inasaidia kwa sababu gani? Hatutaki chenga chenga ziingie katika product yetu.
ndio Uislamu. Kuna watu wanaishi na wafanyakazi miezi, hamlipi mshahara wake.
Kwa hiyo utakuja kutia hapo. Na vile vile unatakiwa uwe na vipimo, ndugu mtazamaji au msikilizaji. Kwa sababu gani?
Na Mtume anasema
Vipimo vinasaidia. Unaona kama ile jagi linalotumia hapo lina vipimo fulani hivyo mwishoni. Kwa hiyo ukitia nusu unatia maji nusu, unaona kabisa kuna vipimo pale 500.
iti al-ajira haqqahu qabla an yajifa araquhu, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao, haki zao, kabla ya jasho lao kukauka.
Kwa hiyo vipimo kama vile vinafanana, vifaa vizuri kabisa. Sometimes unaweza kununua ukaambiwa kapime hii hapa gramu 50. Sasa ujue hata gramu 50 inakuwaje? Kwa hiyo ni kasheshe. Kwa hiyo lazima utafute vikopo ambavyo vinachukua gramu 50.
Tena kuna watu siku hizi wanachukua wafanyakazi kutoka Afrika, anaenda Arabuni, anaenda Ulaya kumtumikia, na wakati wanazungumza kwa simu anamwambia nitakulipa dola 300, akifika anampa dola 100, anamgeuka.
Yes. I say, hii video itakuwa na dakika 8 na sekunde 31, lakini katika sekunde hizo zote nitazimalizia kwa kutaja vitu ambavyo nadili navyo mimi kama mjasiriamali.
Ni haramu hii, na hii ni dhulma.
Hizi video ni mali yako, kwa wewe ambaye umezidownload ni mali yako, lakini kwa wewe ambao unafundishwa kupitia mtandaoni, umetoa shilingi 5,000 yako, usimpe mtu hii video bure bure.
Usije ukajiona mjanja umemdhuluma, hawezi kurudi kwao, kwao mbali, na akidai anarudi kwao, anamwambia nirudishie gharama zangu za kukuleta hapa. Utakuja kulipa siku ya Kiyama.
Kwa sababu gani?
Atachukua thawabu zako zote huyu mfanyakazi maskini anaitafuta riziki ya halali, anataka kusaidia wazee wake wako Afrika.
Hataona umuhimu wake, mwisho siku tu atakuwa akiangalia kama urembo. Kwa hiyo hii video akikuomba mtu ambaye hahusiki na hakuilipia hii video, basi kinachotakiwa sasa umdirect kwangu aje kunipigia yeye kwa namba zangu hizi hapa, ili naye apate haki yake.
Mtume anasema wasaidieni wafanyakazi wenu kazi, na msiwape kazi ambazo hawawezi. Na ikifika time ya kupumzika, mwambie pumzika.
Sio wewe unatoa pesa yako unalipia shilingi 10,000, 15,000, 20,000, unalipia shilingi 5,000, alafu mwisho wa siku unagawagawa tu video kama njugu, kama unavyogawagawa njugu vile, au unatoa vitumbua.
Kama ni Muislamu, mwambie sala imefika, acha kuosha vyombo, nenda kaswali. Usimfanye kama mnyama, kama punda.
Na hivi sio vizuri.
Sasa Anas na yeye anatufundisha tabia za Mtume, anasema nimefanya kazi kwake miaka 10, hajawahi kunifanyia kitu kibaya.
Kwamba naomba kitumbua na wewe unamnunulia mwenzako. Naomba sijui nini? Hizi video hazitolewi, hizi video ni za muhimu kwa sababu wachache sana ndio ambao wanaona hizi video zina thamani kama wewe.
Siku moja mama huyu
Kwa sababu nilipotangaza kwamba watu wanatakiwa wajiunge katika darasa langu, watu wakaona havina umuhimu.
cha mama yake, na Anas ndiye aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10.
Kwa hiyo hiyo sio poa. Ili tuheshimiane, natakiwa kila mtu ale kwa jasho lake.
Sasa sikiliza Anas anavyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fawallahi ma qala li uff wala lima sana'ta wala ana sana'ta.
Anasema imeandikwa, imeandikwa, lazima iwe ngumu ili wawe nayo wachache. Yaani kitu chochote ambacho unaona hiki cha umuhimu, basi unajua wachache sana ndio wanakuwa nacho iko. Hata utajiri, sio kwamba kila mtu duniani ni tajiri, wachache sana ndio matajiri. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu na imeandikwa hivyo, lazima watu wata afford.
Katika miaka 10 niliyofanya kazi kwa Mtume na kumtumikia, alikuwa akimbebea viatu, alikuwa akimpelekea maji chooni, alikuwa akimsafishia nyumba yake, alikuwa akimfanyia mtumishi kabisa.
Sasa katika hatua ya mwisho ni kwa hatua ya kuweka rangi. Mimi sitaki kuweka rangi leo hii jamani. Kwa sababu gani? Rangi mtaweka nyinyi wenyewe. Rangi zinaeleweka. Rangi unaweza kuweka ukasubiria hii povu mpaka litakapotoka. Ikiwa haujui jinsi gani ya kuondoa povu unaweza kanipigia. Lakini kwa ufupi kabisa ni kuacha hapa, unaacha hii yenyewe hii inatoka povu.
Na ni fahari kubwa. Hata leo Mtume angekuwa yupo, mimi na wewe tungemgombea, tungembusu mpaka miguu yake.
Utaiacha itakaa kwa muda wa masaa mangapi itatoka. Yes, big up to wewe mpaka muda huu unanisikiliza. Naitwa Mohamed Gawaza, nipigie kwa namba zangu za simu kwenye kona hapo.
Tukufu daraja Mtume Muhammad.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Asante sana.
Ni bahati kubwa.